Kangemi is crying out for justice after their daughter was allegedly murdered by her estranged husband in a heartbreaking and shocking turn of events. Naomi Chebet had recently reconciled with her husband Samuel Njoroge after months of separation, but what seemed like a step towards healing tragically turned into a nightmare. And according to preliminary reports, the suspect Samuel Njoroge lured Naomi to her house in Kangemi Estate late at night. Lennox Singre reports that the suspect remains at large, threatening to harm his remaining three children.
They looked like ordinary memories, photos frozen in time, moments that whispered love. But beneath those smiles lay a shadow of a night soaked in terror. In the dim silence of Kangemi's Mukeu Court, a nightmare unfolded on the night of Saturday, March 23, 2025. It was here that Naomi Chebet, a young mother of three, lived her final moments at the hands of a man she once called husband.
Unajua sometimes sister yangu akikuja na kitu amebuy ama wamepewa huko kwa kazi kwenye wako, kuna sometimes wanapewa kwa gift. So akikuja nayo, yani ule msee ako like, hizi vitu umepewa na wanaume wako wapi? Sasa wangegombana juu ya hii kitu kama hiyo.
Samuel Njoroge Chebet, estranged husband, had only just wormed his way back into her life after months of separation marooned with death threats, including one chilling warning in November 2024. Njoroge reunited with Chebet, claiming he had changed.
Alikuwa amemtishiaga, alikuwa amemwambiaga atamuua yeye na watoto. Hiyo time walikuwa wanakaa hapo Uthiru. Sasa ndio sister yangu akahama, akahepea jamaa, akasema ahame akuje hapa aanze maisha ingine. Sasa sijui kulienda aje at the course of the day ya February, ilikuwa around February, karibu ya Valentine hapo. Ndio huyo msee alikuja. Hadi mimi nikastuka nikamuuliza, Naomi, kwani rada ni gani? Huyu msee yani alikutishia na bado umemrudisha? Akaniambia labda amechange. Na hiyo time hata wazazi wako wanajua huyo msee amerudi. Mimi tu nilikuwa najua msee amerudi huko. Juu Naomi aliniambia nikanyagie. Juu labda unajua yeye alikuwa anafightia ndoa yake.
On the eve of Valentine's Day this year, the two made a fragile peace. Chebet, perhaps for her children's sake, gave Njoroge a second chance. She welcomed him into her newly rented house in Kangemi. It was a wrap. On that Saturday night, under the cover of darkness, neighbors say Njoroge allegedly turned their reunion into a bloodbath. According to neighbors, he spent approximately an hour torturing Chebet before wrapping Chebet's lifeless body in a blanket.
Sister yangu afungagi nyumba kama sijafika, afungagi na chini. Anafunga tu na juu. Mimi nikakuja nikafungua, nikaingia. Nikamkuta amelala kwa hii kiti. Amejifunika blanketi. Na mzee yake hayuko. Naona ni saa 6, hiyo maidha ya saa 6 hadi saa 7. Na mimi nikadhani labda ako shughuli zake na nikasema labda sister amechoka juu ya alikuwa kazi. Amesema tulia kwa kiti kabla bwanake arudi. Nikasema sitamsumbua. Akasema awache apumzike. Mimi nikalala. So asubuhi kuamka, juu ilikuwa Sunday, niliamka around 9. Nikaamka, nikaona, nikaangalia kwanza sister yangu. Nikaona ile position alikuwa nayo, nilikuwa nimemwacha akiwa amelala nayo usiku. Ako on the same position. Yaani nikasikia tu mimi mwenyewe nimestuka, lakini nikasema labda alipinduka. Nikasema nijitayarishe, juu mimi naendaga job hadi Sunday. Nijitayarishe alafu nimuite. Nimwambie mimi nimeenda job. Nikamaliza kujitayarisha. Nikiwa nimekaa hapo najipaka mafuta nikamuita. Nikamuita mara tatu haitiki. Nikakuwa za zile, mbona haniitiki, kwani hanisikii? Nikasema wacha niende hapo kwenye yako. Nikafika Nikamtingiza haitiki bado. Ndio nikaamua nimfunue blanketi juu alikuwa amefunikwa hadi kichwa. Sasa kumfunua blanketi ndio nikaona ako na injury hii side ya macho, hii macho ilikuwa imefura. Mimi nikashindwa rada kwani kuliendaje? Kumguza nerves nikasikia hazifanyi hadi ameshakuwa mbaridi. Ikabidi nimekimbia kwa jirani yangu huyu.
In this bedsitter, her brother, believing she was simply asleep, curled up a few feet away from her corpse and spent the night next to death.
Msichana alikuwa anaishi akisema kijana hakuwa anataka kuona msichana akiongea na mtu yoyote kwa simu. Nakumbuka on the previous week msichana birthday yake ilikuwa imefika. Venye birthday yake ilifika, juu alikuwa anafanya kwa kampuni, marafiki zake wakamfanyia surprise ya birthday. So msichana akapigia bwanake akamwambia, hey, venye aliniambia, alimwambia babe, nimesurpriseiwa job na wazee wa job. Akaanza kumwambia, oh, si watu wa kazi wamekusurprise, ni watu wako.
So mjamaa akakuwa anapiganga Naomi, wakazi wa Naomi kwa job wanajua juu Naomi alikuwa anajipakanga foundation sana, mara ako na black eye, so wakazi wake wanajua anapigwa, si ati wako wanajua. Hata mimi mwenyewe akikam kwa duka yangu amekuja ameficha hivi kofia, namuuliza ni nini, ananiambia huyu msee amenipiga. Ilibidi mpaka saa nimuinsist nimwambie hapana, kama amekupiga hivi enda tu report.
Before the chilling murder, Njoroge issued a number of murder threats to Chebet. Very evident is this WhatsApp message seen by TV47, and I quote, "Ningekuulia sister and that animal," a veiled threat believed to refer to Chebet's younger sister and their three children.
Alimwambia, I can kill your small sister and your animal, small animal. Alimwambia hivyo sababu huyu bwana alikuwa anachapa Naomi. Dada yake akamwambia, huwezi chapa sister yangu nikiona.
After the murder, Njoroge didn't run in silence. He later confessed killing Chebet in a cryptic message on his Facebook, and I quote, "Wewe kufa uniondoke," loosely translated as, "Die and leave me alone."
Kumbe huyo msee aliacha amemuua hiyo usiku ndio atoke, aliacha amemuua. Na hakumuulia hapa, hapa ni kumwekelea, alimwekelea tu na akamfunika. Yaani ile design ya hata mimi nikikuja nikimwangalia nitaona huyu ni mtu amelala. Hii macho alikuwa amenyongwa na alikuwa na mark zingine huku kwa kichwa huku ni kama alikuwa amedungwa.
TV47 has established that Njoroge works as a chef in a hotel in Nairobi's Westlands area. He was last seen there on the night of March 22nd, just a day before the murder. Detectives privy to the ongoing investigation have told TV47 that Njoroge now masquerades in a Muslim kanzu, possibly to evade arrest. After killing Chebet, he took both her phones. One of them was later traced along Thika Road in Nairobi.
Justice ifanyike kwa huyu dem, na juu jamaa hajaenda mbali, ako tu hii Kenya. Gava tu, yani gava. Huyu ni dem mdogo, dem hata nimeona alikuwa dem mdogo na watoi.
Lennox Sengre, TV47, Nairobi.